Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo wikendi hii. Karibu kwenye makala ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na Umoja wa Mataifa ambao umesema kuwa ukanda wa Gaza unakabiliwa na mashambulizi makali zaidi ya mabomu tangu vita vikuu vya pili vya dunia, huku wakazi wakitumai kwamba mkataba wa kusitisha vita hivyo utaafikiwa baada ya ule baina ya Israel na Lebanon. Kando na hayo, rais wa Marekani anayeondoka Joe Biden amsamehe mwanawe akibatilisha msimamo wake wa awali kuhusu kutotumia mamlaka yake kumsamehe au kupunguza kifungo chake. Kando na hayo mtazamaji, kongamano la COP 16 laandaliwa, wito ukitolewa wa juhudi za kimataifa za kurejesha rutuba ardhini na kuimarisha uwezo wa kuhimili athari za ukame. Na kiongozi wa kundi la Hezbollah adai ushindi mkubwa katika vita baina ya kundi hilo na Israel. Mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hapa mchana wa leo. Usiondoke, dakika ni 30 nikikuletea makala ya Dunia Wiki Hii. Karibu mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu mtazamaji. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi wa Kipalestina lilisema kuwa ukanda wa Gaza umekumbwa na mashambulizi makali zaidi ya mabomu tangu vita vikuu vya pili vya dunia katika muda wa mwaka mmoja uliopita.
Shirika hilo lilisema kuwa hali inayowakumba wakimbizi wa Kipalestina imesalia kuwa mzozo wa muda mrefu zaidi wa wakimbizi ambao haujasuluhishwa duniani, likisema kuwa lilianzishwa kutoa usaidizi na ulinzi kwa wakimbizi wa Kipalestina hadi suluhu ya haki na ya kudumu itakapopatikana. Shirika hilo lilitoa taarifa wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kudhihirisha umoja na Wapalestina ambayo huadhimishwa tarehe 29 mwezi Novemba kila mwaka. Israel imekuwa ikitekeleza operesheni kubwa dhidi ya kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza katika kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la Hamas kwenye mpaka wa kusini mwa Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini watu 1200 waliuawa huku wengine takriban 250 wakishikwa mateka. Idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye mashambulizi ya Israel yanayoendelea kwenye ukanda wa Gaza imefikia zaidi ya 44,360 kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza. Kwingineko, yamkini watu 54 akiwemo mwanahabari mmoja na afisa mmoja wa ulinzi wa umma waliuawa kufuatia mashambulizi ya angani ya Israel kote katika ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa duru za Kipalestina. Droni ya Israel ilishambulia gari na umati wa watu waliokuwa wakipokea unga katika eneo la Gizan al-Najjar kusini mwa Khan Younis, kwa mujibu wa mtu mmoja aliyeshuhudia kisa hicho. Na yamkini wa Palestina 40 waliuawa kwenye shambulizi la angani la Israel nyumbani kwa familia ya Al-Araj iliyowahifadhi watu waliopoteza makazi katika eneo la Tal al-Zata huko Beit Lahia, kwa mujibu wa maafisa wa ulinzi wa raia waliosema kuwa mwenzao mmoja aliuawa kwenye shambulizi lililolenga nyumba za makazi katika kambi ya Jabalia. Nayo afisi ya habari ya Hamas huko Gaza iliripoti kuwa mwanahabari mmoja wa kituo cha runinga cha Al-Aqsa aliuawa alipopigwa risasi kwenye eneo la maegesho la hospitali ya Baptist huko Gaza. Vikosi vya Israel kwenye taarifa pia vilisema mwanajeshi wake mmoja aliuawa huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya kwenye mapigano kaskazini na kusini mwa Gaza. Vikosi vya Israel vilitekeleza misako mikubwa karibu na hospitali na msikiti mmoja huko Rafah, kusini mwa Gaza, na kupata silaha, makombora ya kushambulia ndege na vifaru, risasi, bunduki aina ya AK-47, maguruneti na magwanda ya kijeshi. Wakati huo huo, Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza walielezea imani kwamba huenda mkataba wa kusitisha vita ukaafikiwa hivi karibuni kufuatia mkataba wa kusitisha vita baina ya Israel na Lebanon. Na kongamano la mawaziri liliandaliwa nchini Misri kutafuta usaidizi wa kimataifa na ukanda wa Gaza ili kukomesha mateso kwa Wapalestina, ambapo jumbe 103 kutoka nchi mbalimbali, mashirika ya kimataifa na taasisi za kifedha pamoja na kamishna mkuu wa shirika la UNRWA Philippe Lazzarini walihudhuria.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama kufuatia kukithiri kwa ghasia nchini Syria, kwa mujibu wa hatibu wake.
Guterres amesikitishwa na kukithiri kwa ghasia kote katika eneo la kaskazini magharibi mwa Syria, kwa mjibu wa Stefan Dujarric ambaye ni katibu wake kwenye mkutano na wanahabari. Alisema kuwa Guterres ametoa wito kwa kusitishwa mara moja kwa uhasama, huku akikumbusha pande zote husika kuhusu wajibu wao kuambatana na sheria ya kimataifa ikiwemo sheria ya kimataifa ya kibinadamu, na kutoa wito wa kurejelewa kwa mchakato wa kisiasa uliofanikishwa na Umoja wa Mataifa kuambatana na rasimu nambari 2254 ya mwaka 2015 ya Baraza la Usalama la umoja huo. Operesheni iliyoanzishwa na Hayat Tahrir al-Sham aliyewekwa vikwazo vya baraza hilo la usalama pamoja na makundi kadha ya upinzani walizua vita kwenye maeneo ambayo hayajakumbwa na vita tangu mwaka 2020. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na kiongozi wa kundi la Hezbollah Naim Qassem alitangaza ushindi mkubwa dhidi ya Israel akisema kuwa kundi hilo lilitibua juhudi za Israel za kuangamiza kundi la Hezbollah. Tazama.
Qassem aliyesema hayo kwenye hotuba yake ya kwanza tangu mkataba wa kusitisha vita na Israel ulipoanza kutekelezwa. Akizungumzia operesheni ya Israel ya nchi kavu iliyoanza zaidi ya siku 60 zilizopita, Qassem alikiri kwamba katika siku 10 za kwanza kundi hilo lilishindwa kukabiliana vilivyo na Israel, lakini baadaye lilijiimarisha na hatimaye kutekeleza mashambulizi makali dhidi ya Israel. Qassem alitaja hatua hiyo kuwa ushindi mkubwa kwa maasi dhidi ya hasidi Israel ambao ulipata ushindi wao kwenye vita vya mwezi Julai mwaka 2006. Mzozo wa siku 34 baina ya Hezbollah na Israel ulisitishwa kufuatia mkataba wa kusitisha vita uliopatanishwa na Umoja wa Mataifa. Na kuhusiana na mkataba huo, Qassem alibainisha kuwa haukuwa mkataba au makubaliano mapya, ila ni mfumo wa kutekeleza rasimu nambari 1701 ya Umoja wa Mataifa. Kadhalika alizungumzia ushirikishi baina ya kundi la Hezbollah na jeshi la Lebanon katika kuhakikisha kwamba mkataba huo unatekelezwa. Alisema kuwa itadumisha usalama nchini Lebanon na kwenye mipaka yake, huku kundi hilo likisalia dhabiti na kudumisha haki yake ya kujikinga. Vilevile Qassem pia aliendelea kukiri kwamba kundi la Hezbollah linaunga mkono Palestina, huku akisema kuwa azma hiyo itaendelea kupitia njia mbalimbali. Baraza la mawaziri la Israel liliidhinisha mkataba wa kusitisha vita na Lebanon na hivyo kufanikisha njia ya kukomesha mzozo uliodumu kwa takriban miezi 14 unaohusiana na ule unaoendelea kwenye ukanda wa Gaza. Kufuatia mkataba huo, jeshi la Lebanon litadhibiti eneo lililo kwenye mpaka baina ya nchi hiyo na Israel kwa siku 60, huku Israel ikiondoa vikosi vyake taratibu kwenye eneo hilo ili raia waweze kurejea nyumbani. Wakati huo huo, baada ya mkataba huo wa kusitisha vita, utulivu ulirejea kwenye maeneo yote ya mpakani kusini mwa Lebanon, huku barabara zote kuu kwenye maeneo mbalimbali nchini Lebanon zikifunguliwa na idadi kubwa ya watu kuanza kurejea kwenye miji yao kusini na mashariki mwa Lebanon. Maelfu ya raia wa nchi hiyo waliotafuta hifadhi nchini Syria walirejea nyumbani, huku afisa mmoja wa Syria alisema kuwa jumla ya raia 5,900 wa Lebanon waliondoka nchini Syria kupitia mapito ya mpakani ya Joseta Yabus. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Tuelekee nchini Malawi. Rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera alihutubia taifa hilo kuhusiana na changamoto kuu zinazoikumba ukiwemo uhaba wa mara kwa mara wa mafuta, njaa na ghasia za kisiasa zilizokumba miji ya Lilongwe, Blantyre hivi majuzi. Tazama.
Katika hotuba iliyopeperushwa moja kwa moja kwenye runinga, Chakwera aliyashukuru mashirika na washirika wa kimaendeleo wakiwemo Uchina, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo barani Afrika kwa usaidizi waliotoa kwa Malawi kufuatia ombi lake la usaidizi wa kibinadamu mwezi Machi. Alisema kwamba watu milioni 4.5 kati ya milioni 5.7 waliolengwa wamepata usaidizi wa chakula na pesa taslimu, na lakini watu milioni 1.2 bado wanahitaji msaada wa chakula. Na kuhusu kuvurugwa kwa uwasilishaji wa mafuta kwa muda wa majuma 6, alielezea kwamba kutokana na uhaba wa hifadhi za fedha za kigeni, kampuni ya kimataifa ya mafuta nchini humo ina deni la dola milioni 70, hali iliyosababishwa kusitishwa kwa uagizaji wa mafuta. Na kuhusiana na ghasia za kisiasa, Chakwera alizungumzia mauaji ya mwanachama mmoja wa chama kimoja cha kisiasa jijini Blantyre na kuhofishwa kwa waandamanaji Waliokuwa wakilalamikia michakato ya kiuchaguzi na wapiganaji waliokuwa wamebeba panga ambao hawakutambuliwa jijini Lilongwe. Alishtumu vitendo vya ghasia za kisiasa nchini humo na kuhimiza huduma ya polisi nchini humo kuchunguza kila kisa cha ghasia za kisiasa na kuwakamata wahusika. Aliyasema haya wakati wa hafla ya uzinduzi wa mpango wa kitaifa kuhusu chanjo. Azma ya kitaifa ya nchi hiyo ya kutayarisha chanjo inabakia kuwa wazi kufuatia kuanzishwa kwa muungano wa watayarishaji wa chanjo nchini humo. Mpango huo unanuiwa kuimarisha uwezo wa nchi hiyo, kuboresha ubunifu na kuifanya nchi hiyo kuwa kitovu cha utayarishaji wa chanjo katika kanda hiyo.
Na Rais Joe Biden wa Marekani alimsamehe mwanawe Hunter Biden na hivyo kubatilisha msimamo wake wa awali wa kutotumia mamlaka yake kumsamehe au kupunguza kifungo cha gerezani cha mwanawe.
Kwenye taarifa, Biden alisema kuwa Hunter alishughulikiwa kwa njia tofauti na wafungwa wengine na kwamba wapinzani wake wa kisiasa katika bunge la Congress walizua mashtaka hayo ili kumshambulia na kupinga kuchaguliwa kwake. Hunter Biden alipatikana na hatia mwezi Juni kwa kununua bunduki mwaka 2018 akiwa mraibu wa mihadarati aina ya cocaine. Hii ilikuwa mara ya kwanza ambapo mtoto wa rais anayehudumu amepatikana na hatia kuhusiana na uhalifu. Alifaa kuhukumiwa tarehe 12 mwezi huu. Hunter pia alifaa kuhukumiwa tarehe 16 mwezi huu kuhusiana na mashtaka ya kukwepa kulipa ushuru ambapo alikuwa amekiri mashtaka hayo mwezi Septemba. Kesi hiyo ya kukwepa kulipa ushuru ilihusisha ushuru wa zaidi ya dola milioni 1.4 za Kimarekani ambao haukulipwa. Wakili maalum David Weiss aliyekuwa wakili wa Marekani katika eneo la Delaware wakati wa aliyekuwa Rais Donald Trump alianzisha uchunguzi kuhusiana na Hunter Biden mwaka 2018 na kuwasilisha mashtaka hayo kuhusu ushuru na umiliki wa bunduki mwaka uliopita.
Kongamano la 16 la pande husika kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu kukabiliana na ueneaji wa majangwa lilianza siku ya Jumatatu jijini Riyadh, Saudi Arabia, huku miito ya juhudi za kimataifa za kuimarisha rutuba ardhini na kuimarisha uwezo wa kuhimili athari za ukame ikitolewa. Tazama taarifa hiyo.
Kongamano hilo ni hatua muhimu katika kubainisha azma ya ulimwengu na kuharakisha hatua za kuimarisha rutuba ardhini
Delegates, I declare open the 16th session of the Conference of the Parties to the United Nations Convention to Combat Desertification and
na kuimarisha uwezo wa kuhimili athari za ukame kupitia mbinu zinazozingatia watu. Mkataba huo wa UNCCD ni mojawapo wa mikataba mitatu mikuu ya Umoja wa Mataifa ifahamikayo kwa mikataba ya Rio pamoja na hali ya anga na bioanuwai. Kongamano hilo ndilo kubwa zaidi la Umoja wa Mataifa kuhusu ardhi na la kwanza kuandaliwa katika eneo la Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini linaathirika kutokana na ueneaji wa jangwa, uharibifu wa ardhi na ukame. Kongamano hilo linanuiwa kufanikisha azma ya kimataifa ya kuharakisha uwekezaji na hatua za kurejesha rutuba ardhini na kuimarisha uwezo wa kuhimili athari za ukame kwa manufaa ya watu wa sayari ya dunia. Kongamano hilo litaendelea hadi tarehe 13 mwezi huu kwa maudhui ya ardhi yetu hatima yetu, na linahudhuriwa na wawakilishi wa nchi 197 wanachama, wawakilishi wa mashirika ya uangalizi yaliyoidhinishwa na wanahabari. Ufalme wa Saudi Arabia unatekeleza juhudi za kulinda mazingira na kukabiliana na ueneaji wa majangwa na kushughulikia athari za ukame. Washiriki wanatarajiwa kuafikiana kuhusu hatua za pamoja za kuharakisha juhudi za kurejesha rutuba ardhini, kuimarisha uwezo wa kuhimili ukame na dhoruba za mchanga na kuimarisha uzalishaji chakula kwa mbinu zinazohifadhi mazingira kufikia mwaka 2030 na baadaye. Mashauriano kuhusu maandalizi ya kongamano hilo yalifanyika jijini Montreal, Canada tarehe 14 mwezi Agosti mwaka huu. Kongamano hilo pia linaandaliwa wakati wa maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa mkataba wa UNCCD. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na taarifa hiyo, mtazamaji, inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii. Usiende mbali, nikirejea na kuletea taarifa kutoka sehemu nyinginezo za ulimwengu kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili. Tukisonga mbele, Rais Bashar al-Assad wa Syria alisema ataendelea kukabiliana kikamilifu na mashirika ya kigaidi wakati wa mkutano na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Iran, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya kiserikali nchini humo.
Akizungumza jijini Damascus, Assad alikariri kwamba vita vya Syria dhidi ya waasi vinatimiza maslahi ya kitaifa na pia kuhakikisha udhabiti wa kanda hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la kiserikali la Sana. Assad alikariri umuhimu wa usaidizi kutoka kwa washirika katika kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi yanayoungwa mkono na mataifa ya kigeni. Araghchi aliwasilisha ujumbe wa kuiunga mkono nchi hiyo kutoka kwa viongozi wa Iran, akikariri azma ya nchi yake ya kulinda mipaka ya Syria na kuiunga mkono wakati wa mzozo unaoendelea. Ziara hiyo ya Araghchi ilijiri huku taharuki kitanda ambapo vikosi vya jeshi la Syria vimetekeleza operesheni kadhaa dhidi ya makundi ya waasi. Wanahabari waliripoti kwamba operesheni za hivi majuzi za waasi zimesababisha kutekwa kwa majimbo ya Aleppo na Idlib. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Mdanji.
Na idadi ya watu waliouawa katika ghasia ama kufuatia ghasia katika eneo la Kurram katika jimbo la Khyber Pakhtunkhwa kaskazini magharibi mwa Pakistan ilipita zaidi ya watu 124 kwa mujibu wa maafisa wa usalama nchini humo.
Afisa mmoja wa utawala katika eneo hilo alisema kuwa idadi hiyo iliongezeka baada ya watu zaidi kuuawa kwenye makabiliano, huku wengine zaidi ya 170 wakijeruhiwa. Wengi wa wale waliojeruhiwa walilazwa kwenye hospitali mbalimbali, baadhi yao wakiwa katika hali mahututi. Ghasia hizo zilianza baada ya wapiganaji waliojihami kushambulia msafara wa magari ya abiria kutoka eneo la Parachinar huko Mandori Ajit na kuwaua watu 52 wakiwemo watoto na wanawake. Kisa hicho kilizua makabiliano na mashambulizi baina ya makundi mawili ya Waislamu wa Kishia na Kisuni, kwa mjibu wa afisa huyo. Taharuki hiyo pamoja na kufungwa kwa barabara kuu kulisababisha uhaba mkubwa wa chakula, mafuta na dawa, na pia kusitishwa kwa huduma za mtandao na simu za mkononi, mbali na kuathiri shughuli za kila siku katika eneo hilo, huku wakazi wakikumbwa na hofu. Ujumbe wa maafisa wa ngazi za juu wa serikali ya jimbo hilo walizuru eneo hilo baada ya shambulizi hilo dhidi ya magari ya abiria na kuandaa mikutano na wazee, ambapo mkataba wa kusitisha mapigano hayo uliafikiwa, lakini makabiliano hayakukomeshwa. Naibu kamishna wa Kurram Jev Dula Masud aliwaarifu wanahabari kwamba juhudi zinatekelezwa kuhakikisha kwamba mkataba wa kusitisha mapigano unaafikiwa kwa kuwahusisha wazee kutoka pande zote mbili, baada ya pande zote mbili kukataa kutii mkataba wa kusitisha vita uliopatanishwa na serikali.
Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya walemavu ili kubainisha kuhusu haki za waathiriwa wa vita, raia wa Afghanistan waliojeruhiwa wameshtumu vita hivyo na vilipuzi, wakivitaja kuwa adui wa binadamu na kutoa wito wa amani ya kudumu katika nchi hiyo iliyoathirika vibaya kutokana na vita. Tazama.
Afghanistan imesalia kuwa mojawapo ya nchi zilizo na kiwango kikubwa zaidi cha mabomu yaliyotegwa chini ya ardhi duniani, huku mabaki ya mabomu hayo yaliyodumu kwa zaidi ya miongo minne pamoja na mzozo wa wenyewe kwa wenyewe ukihatarisha maisha ya wananchi kila siku. Watoto mara nyingi huathiriwa na vilipuzi ambavyo husababisha majeraha na vifo. Mkuu wa hospitali ya shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu jijini Kabul, Najdom Hilal, alisema kuwa wanasajili takriban watu 15,000 hadi 16,000 walio na ulemavu kila mwaka, ambapo ulemavu wa yamkini watu 1,500 kati yao umetokana na vita hivyo. Vilevile aliongeza kusema kuwa takriban asilimia 80 ya waathiriwa wa ulemavu unaotokana na vita umesababishwa na mabomu ya kutegwa chini ya ardhi, ambapo wamepoteza mkono au mguu kufuatia milipuko ya mabomu hayo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Tuelekee nchini Misri. Nchi hiyo inanuia kutayarisha takriban dozi milioni 385 za chanjo kufikia mwaka 2030 kwa mujibu wa serikali ya nchi hiyo.
Hesham Badri ambaye ni makamu wa rais wa halmashauri ya nchi hiyo kuhusu ununuzi wa usambazaji vifaa vya kimatibabu na usimamizi wa teknolojia, aliyesema haya wakati wa hafla ya uzinduzi wa mpango wa kitaifa kuhusu chanjo. Azma ya nchi hiyo ya kutayarisha chanjo inabakia wazi Kufuatia kuanzishwa kwa muungano wa utayarishaji wa chanjo nchini humo. Mpango huo unanuiwa kuimarisha uwezo wa nchi hiyo, kuboresha ubunifu na kuifanya nchi hiyo kuwa kitovu cha utayarishaji wa chanjo katika kanda hiyo.
Na wagombea urais kwenye uchaguzi mkuu nchini Ghana walitia saini mkataba wa kuhakikisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tazama taarifa hiyo.
Makamu wa Rais Mahamudu Bawumia, aliyekuwa Rais John Dramani Mahama na viongozi wa vyama vingine walitia saini mkataba huo kwa niaba ya vyama vyao kwenye hafla iliyofanyika katika jiji kuu Accra. Bawumia alielezea azma yake ya kushirikiana na taasisi na watu wanaohusika ili kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki na pia kudumisha umoja, amani na udhabiti nchini humo.
My plea to everybody involved in the electioneering process, including candidates, political parties, electoral officers, voters, the media, security, and the general public, is to take responsibility for ensuring peace and harmony seriously and to demonstrate that we are not reluctant democrats.
Rais wa zamani Mahama aliyewakilisha chama cha National Democratic Congress alihimiza pande zote kulainisha vitendo vyao na ahadi zao, akisema kuwa juhudi kabambe ni muhimu katika kudumisha sifa ya nchi hiyo kama taifa lenye amani na demokrasia. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Jean Mensa alikariri wajibu wa tume hiyo wa kuhakikisha uwazi kwenye uchaguzi huo. Uchaguzi huo unaandaliwa Jumamosi tarehe 7 mwezi huu kumchagua rais mpya na wabunge 276.
Na makabiliano makali yalizuka baina ya mashabiki hasimu wakati wa mechi ya kandanda huko Nzérékoré, kusini mashariki mwa Guinea, ambapo idadi kubwa ya watu walijeruhiwa kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo.
Ghasia hizo zilizuka wakati ya mechi ya fainali za kombe la General Mamadi Doumbouya baina ya timu ya Nzérékoré na Labe. Taharuki ilitanda mwishoni mwa mechi hiyo wakati wa timu ya Nzérékoré ilipopewa bao lililopigwa kupitia mkwaju wa penalti, hali iliyozua malalamishi kutoka kwa wachezaji wa timu ya Labe kwa mujibu wa ripoti hizo. Hali hiyo ilikithiri wakati maafisa wa usalama walipotumia gesi ya kutoza machozi, ambapo ghasia zilizuka wakati watazamaji walipokimbilia lango pekee la kutoka kwenye uwanja huo. Baadhi yao waliripotiwa kuaga dunia kutokana na gesi hiyo ya kutoza machozi, huku wengine wakijeruhiwa au kuuawa kufuatia mkanyagano uliofuatia wakati watu walipojaribu kupanda juu ya kuta za uwanja huo. Waziri Mkuu wa Guinea Amadou Oury Bah alipeleka rambirambi zake kwa jamaa za waathiriwa kupitia mtandao yake ya kijamii, akiwahakikishia wananchi kwamba hatua zitachukuliwa kurejesha utulivu. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada sasa ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii, nikiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.